Ndevu ziko hapa, amevaa kanzu, jamaa akionekana wajihi. Sisi tunapimwa katika amali. Adhana inasikika brother, wewe swala huna brother. Kwai wewe unapata wapata vipi kurelaksi na kujiona uko sawia basi na kuitekeleza ibada ya swala? Oya brother, oya bro, unafeli, unafeli bro. Kwa mujibu wa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman akamaha fakad akama din wa man tarakaha fakad hadama din. Ndugu zangu, ibada ya swala kwenye dini ndiyo nguzo kubwa. Anayetekeleza ibada ya swala dini yake itakuwa imesimama sawia. Yoyote mwenye kuacha kuswali dini imevunjika kwake. Mimi brother, mnaniona hapa kama mnavyoniona, kama nilivyosema ni mpita njia tu. Mimi naondoka brother, lakini wallahi sikuja kufanya biashara yoyote na nyie, sikuja kufanya chochote hapa. Ya kwangu ni maneno. Kama ukiyaweka katika nafsi yako, hakuna kitu brother nimekuletea hapa ila mwanangu, oh brother, shikamana na swala brother, shikamana na swala. Salama kwa mtu asiyeswali haipo. Hakuna salama kwa mtu ambaye hatekelezi ibada ya swala. Ndugu zangu, adhuhuri, alasiri, magharib, isha, ibada ya swala ya asubuhi, swala tano. Hizi swala brother zina faida nyingi. Moja kati ya faida ya kuswali ni kuitengeneza nafsi yako mwenyewe. Unatakiwa uwe na hofu ya nani? Ya Mola. Leo watu hofu ya Mungu hatuna, tumekaa tunaogopana wenyewe kwa wenyewe. Juzi lilitolewa tamko tarehe 7 mwezi wa 7, watu walidai kuandamana kadha kadha. Mwisho wa siku tukaambiwa hakuna kuandamana, atakayeleta tabu tutadili naye. Dar es Salaam pale unakuta mtu anaamua hata ofisini kwake haingii. Kwa sababu ya nini? Hofu. Hofu. Hata kazi tumeshindwa kufanya sababu ya hofu ya viumbe. Vipi hofu ya aliyekuumba wewe una hofu naye? Kwa nini? Angalia sasa hivi hata matendo yetu hapo, unatafuta pesa unapata, mashallah, wewe maisha yako mazuri, lakini brother, hapo ulipo hujai kufikiria kuoa. Kwa nini ufikirii kuoa? Kwa sababu umewekeza kwenye zinaa. Unaona, wewe huoi kwa sababu zinaa umeiwekeza. Mademu wa kutosha mtaani, ushaona. Wewe ukipata hela kusaidia maskini, mayatima huwezi. Ukipata hela unaanza kubeti tu. Chelsea jana ilikuwaje, mkeka umechanika. Umeona? Ndio fikra ambazo tunazo vijana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an moja kati ya tija ya kuitekeleza ibada ya swala. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahu akbar. Ibada ya swala inamuonya mtu na matendo maovu. Ibada ya swala inamuonya mtu na matendo machafu. Ibada ya swala inamfanya mtu amkumbuke Mola wake. Ndugu zangu, mimi hapa mnaponiona kidogo safari yangu ni ndefu. Ilikuwa nilale Lushoto, kesho Ijumaa natakiwa niwe Soni Lushoto, lakini hivi mnavyoniona niko kwenye harakati zangu za ulinganiaji, masala ya kupeana mawaidha. Mimi nipita njia, my brother, hii ruti mnayoniona nimepita mikoa mingi sana,